Na uteuzi wa mawaziri ambao umefanywa na Rais William Ruto, huku wakisema kuwa mawaziri wateule tayari wamekuwa wakishikilia nyadhifa tofauti serikalini katika miaka ya awali. Vijana hao wamesisitiza kwamba rais alipaswa kuwateua Wakenya ambao hawajakuwa wakishikilia nyadhifa za kisiasa. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wameonyesha kuunga mkono uteuzi ambao umefanywa, wakisema kwamba hatua ya kujumuisha upinzani serikalini itaimarisha umoja wa kitaifa.
Manzee Murkomen hapana. Kuna watu wangeweka hapo wenye wanafaa. Hatujasema ati akina Joho walifanya kazi nzuri ama mbaya. So walifanya kazi nzuri but wameretire already kwa serikali. So mbona hawarudishe hao? Kuna vijana huku nje, kuna Gen Z, kuna vijana wako na madegree huku nje, degree 3, 4, 5 na wanaweza kazi kaa hiyo yenye wao wanaappointiwa. So hata hapo penye ameweka hatujaona kijana yeyote, hakuna kijana ako hapo so far.
It is true, ambitions za Gen Z hazijatimia hata kidogo. Manake zile nyuso ambazo zimewekwa pale ni zile si geni na sisi, ni zile za kitambo, wamekuwa pale na hawajakuwa wakitutetea. Wakienda pale, wakirudishwa pale bado hatutakuwa tumetetewa kama Gen Z.
Maandamano iko kwa katiba, so si tunafuata katiba. Tunafuata katiba. Tukifeel tunarudi, tunarudi. Kama hatujaridhika juu hakuna kijana ameweka hapo. Hawa watu wote wako over 50s.
We still have young Turks. We still have somebody like Babu Owino. We are creating time nini, we are creating nini, another chance for them. Kuna mtu kama Jalas, viongozi wenye wameingia parliament wageni under ODM ticket. We can still give them position to take over, sababu hiyo kiti si ya kalia ya mtu mmoja. Is only you are a member of ODM, you are a member of opposition, tunaweza recruit another person kushikilia hapo. Tumeona kazi ya Babu Owino amefanya.
Na mtazamaji.